Foleni za magari na vyombo vingine vya usafiri vikielekea katika vituo vya kujaza mafuta vimeshuhudiwa katika maeneo mbalimbali hapa visiwani Zanzibar. Na hapa ni katika eneo la Kiembe Samaki ambapo pia wananchi wanaeleza namna gani uhaba huu wa mafuta ya petroli vimewaathiri katika shughuli zao.
Kama unavyotuona tumesimama hapa tangu asubuhi, sawa, tunasubiria mafuta. Tumejikaza vya kujikaza, tumefika hapa, tumepanga foleni, vyombo haviendi, inabidi ushuke utembee, sawa. Unafika pale unaambiwa mafuta hakuna, shafahamu. Hii ni shida sasa hivi, nafikiri kwa upande wa kwangu mimi ni siku ya tatu.
Naomba tu serikali ili swala iangalie kwa kina sana wafanyabiashara. Sasa si kiufupi, yani wananchi hatujui tatizo ni nini. Kama tatizo ni bei, basi watuambie tu tumepandisha bei fulani, basi tujue. Lakini kuliko adha kama hii inakuwa sintofahamu, manake hatujui nini kinaendelea, hatujui chochote.
Leo ni siku ya nne. Kimimi yani leo siku ya nne. Hakuna ambacho kinapatikana mpaka sasa hivi. Ni shida, tumesharanda karibu sheli hii ya saba leo tu tangu niamke. Sababu safari yangu nataka niende Paje, lakini sasa naendaje? Niende kwa daladala kweli? Naweza karudi usiku kutokana na kazi zangu.
Licha ya adha hizo kwa wananchi, Zanzibar kuna shughuli nyingi za utalii ambazo zinahusisha kusafiri kutoka eneo moja hadi nyingine. Walter Nguma ni mchambuzi wa masuala ya uchumi, anasema hali hii inaweza kuwa na athari katika eneo hilo.
Watalii wengi huwa wanalipia kabla ya kuja Zanzibar. Kwa hiyo hawatataka kusikia tena kwamba kuna kiasi cha gharama kinaongezeka. Kwa hiyo gharama ile inabebwa na makampuni yale. Kwa hiyo makampuni yale yanaathirika katika yale mapato ambayo wangestahili kuyapata.
Nguma anasema mamlaka visiwani Zanzibar hazina budi kushughulikia kwa haraka kadhia hii, kwani miongoni mwa matokeo mabaya katika siku za usoni ni kuchelewa kwa miradi inayoendelea katika maeneo mbalimbali visiwani humu.
Wawekezaji inabidi watumie gharama kubwa zaidi. Kwa hiyo hili linaenda kuathiri pia shughuli za namna hiyo. Lakini pia inaweza ikapelekea wengine kusimamisha miradi yao kuendelea mpaka pale ambapo tatizo litatatulika. Kwa hiyo unaweza kuona inaweza kapelekea miradi ikachelewa kukamilika kwa wakati jinsi ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo athari yake ni kubwa ambayo inaweza isionekane leo, lakini baada ya miezi mitatu minne athari yake ikaanza kuonekana kutokana na kwamba miradi inakuwa inakamilika kwa wakati, lakini vile vile makampuni yanakuwa yamekwisha kuingia hasara.
Hata hivyo, mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati hapa visiwani Zanzibar, ZURA, imeeleza kuwa uhaba huu wa mafuta unatokana na meli iliyokwenda kuchukua mafuta hayo huko mkoani Tanga kuchelewa kurudi. Hata hivyo, hivi sasa meli hiyo inaelezwa kuwa imefika na utaratibu wa kushusha mafuta unaendelea. Kutoka hapa visiwani Zanzibar, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.